Narudi tena, hatua ya kwanza inasema utachukua kijiko kimoja ya binzali ya unga. Hatua ya pili, utachukua kijiko moja ya asali, iwe mbichi, kama huna mbichi chukua asali ya kawaida, sawa tu. Hatua ya tatu, utachukua kijiko moja ya maji ya nazi, unachanganya mchanganyiko wako huo fasi moja.
Tiba ya Waafrika.
Hamjambo ndugu watazamaji wa kipindi chetu cha Tiba ya Afrika. Kwenye hii siku ya leo nimekuletea mada mpya kupitia mmea hiyo ya binzali. Na katika hiyo mada inasema hivi: maandalizi ya binzali kwa kuboresha rangi ya uso. Ndiyo mada yetu ya leo, ima ndiyo somo letu ya siku ya leo. Namna gani hutavoandaa binzali kwa kuboresha rangi ya uso. Ni mimi tena hapa Dr. Jafar Kasim, mfasiri wako mmea na mitishamba. Na ikiwa kama ndio mara yako ya kwanza kufungua hii channel, usisahau kusubscribe ima kusabone ili uweze kuwa pamoja nami katika hali ya kupata faida tofauti kupitia mimea na mitishamba. Wanasema watafiti wa mimea na mitishamba ya kwamba utachukua kijiko ndogo ya kahawa. Tafadhali sikusema uchote kahawa, hapana. Nimesema chukua kijiko ndogo cha kahawa, kile kijiko kidogo hivi ambao huwa wanatumia kwa kuchota sukari na huwa wanaitumia kwa kuchotea kahawa. Kile kijiko ndogo ndiyo kijiko ninakusudia. Utachukua kile kijiko ndogo cha kahawa ambao wanaitumia kwa kupima kahawa, kijiko chenyewe. Hatua ya kwanza, utachota kijiko moja ya binzali. Kile kijiko ndogo utachukua kijiko moja ya binzali ya unga, sio binzali ambao ni mzizi ima binzali mabichi. Chota binzali ya unga, kijiko ndogo, kile kijiko moja, kile kijiko ndogo ya binzali unaweka kwenye chombo fulani kisafi, kama ni kasahani kadogo, kama ni tasi ndogo, kama ni kikombe ndogo, sawa. Lakini tafadhali usafi ni muhimu katika maandalizi ya mchanganyiko wa mmea wa aina wote. Hakikisha usafi ni jambo muhimu. Chombo chako kiwe kisafi, mkono wako kiwe kisafi, na eneo ambao unaoandaa hizo mimea ziwe eneo safi. Kuwa makini kwenye hilo onyo. Utachukua kijiko ndogo lile cha binzali, binzali ya unga, unachota unaweka kwenye chombo fulani. Nadhani nimekwisha kufasiria hapo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, utachota kijiko moja ya asali. Asali hasa ninajaribu kutoa ufafanuzi fulani hapo kwa wewe ndugu mtazamaji ambao utaifanya hii zoezi. Asali nzuri ni asali mbichi. Ikiwa kama asali mbichi eneo upo huna, basi tumia asali nyingine. Hii ni kwa sababu ya kuboresha rangi ya uso. Kwa hiyo ikiwa kama utapata asali mbichi ni sawa vizuri. Ipo siku tutazungumza faida ya asali. Kwa hiyo unapotumia asali mbichi huwa unafanikisha mada za aina gani kwenye afya yako, lakini si somo hili, bali ninajaribu kufafanulia tu. Ikiwa kama utapata asali mbichi ni sawa, na kama asali mbichi huna, basi chukua kijiko ndogo cha asali, kile kile kijiko ambao umechotea ndani, umechotea kwayo binzali ya unga, na ndiyo hatua ya pili, unachota kijiko moja cha asali, lile lile kijiko chako ndogo cha kahawa. Hatua ya tatu, wanasema watafiti wa mmea na mitishamba ya kwamba utachukua kijiko moja ya maji ya nazi. Hapana nazi yenyewe, maji ya nazi. Narudi tena, hatua ya kwanza inasema utachukua kijiko kimoja ya binzali ya unga. Hatua ya pili, utachukua kijiko moja ya asali, iwe mbichi, kama huna mbichi chukua asali ya kawaida, sawa tu. Hatua ya tatu, utachukua kijiko moja ya maji ya nazi, unachanganya mchanganyiko wako huo fasi moja. Wanasema watafiti wa mmea na mitishamba ya kwamba utachanganya mchanganyiko wa hizo mimea sehemu moja kwa ubora zaidi. Changanya mchanganyiko wa hizo mmea sehemu moja kwa ubora zaidi. Nadhani hapo sina haja ya kufasiri zaidi. Wanasema watafiti wa mmea na mitishamba ya kwamba tafadhali, usafi ni muhimu katika vyombo vyako unaotumia kwa kufanya zoezi hilo. Nadhani hapo umenielewa. Wanasema watafiti wa mmea na mitishamba ya kwamba kabla ya matumizi, osha uso wako vizuri kwa maji ya moto. Unapo tayari umekwisha kuchanganya hizo mchanganyiko wako namna tumeelekeza hapo vizuri. Kabla ya matumizi, osha uso wako kwa maji ya moto, maji ya vuguvugu. Ndivyo wanatuelekeza watafiti wa mmea na mitishamba. Kisha utapaka mchanganyiko huo usoni mwako, namna ambao tumekuelekeza vitu ambao ima mimea ambao utavochanganya hapo. Sintokariri tena.
Utapaka usoni mwako, wanasema, kisha utapaka mchanganyiko huo usoni mwako. Utapopaka, acha usoni mchanganyiko wa dawa hiyo kwa muda wa dakika 15 hadi 20. Hapo unatafuta namna ya kuboresha rangi ya uso wako na kuondoa vipere vipere vidogo vidogo usoni na kuondoa kila kitu chochote ambao ni chafu ambao inaoharibu muonekano wa uso wako. Ndio sababu ya kuelekeza hii mmea na hii mchanganyiko ajili ya kuboresha hilo jambo na kutatua hilo jambo. Kwa hiyo utaiacha hiyo mchanganyiko wako usoni kwa muda wa dakika 15 hadi dakika 20. Kisha utaosha uso wako kwa maji ya kawaida. Utapoacha hiyo mchanganyiko usoni mwako, maana yake unaipaka usoni kama vile wanasema kama scrub. Wanasema kufanya scrub, si ndivyo wanazungumza? Kwa hiyo unaipaka vizuri. Baada ya kufanya mchanganyiko wako huo, unafanya scrub usoni, unaiacha dakika 15 hadi dakika 20. Hii utaratibu si tu kwa wanawake, tunazungumzia kwa wanawake kwa sababu ndio wale ambao wanaopenda kuremba uso wao. Wanasema asli ya kujiremba, ima asli ya kupodoa uso, wenye kuwa na hiyo asli ni wanawake. Hata wanamume wanaweza kulifanya hiyo, kwa wale ambao wanaotaka vitu fresh fresh wanaweza wakalifanya hiyo taratibu, lakini tunaitoa hasa kwa kina mama, kwa maana ndio wenye asili yao. Nadhani hapo nimefahamika, nimeeleweka ndugu mtazamaji. Utapopaka hiyo, acha dakika 15 hadi dakika 20. Wanasema watafiti wa mimea na mishamba ya kwamba dawa hiyo ni kwa kuboresha rangi ya uso na kuondoa vibaka usoni zitokanazo na upere ama chunuko. Nawaza nimekusha kueleweka hiyo faida hiyo nimetoa. Ndugu mtazamaji, nataka nikuulize jambo moja. Unapokwenda huko kwenye masaluni, unatumia zile maproduct ambao hutengenezwa na vitu vya kikemikali, huwa unatumia gharama ya pesa ngapi? Ninakupa matibabu ima ninakupa vipodozi asilia ajili ya kutatua lile mvurugiko fulani wa uso wako kupitia mimea asilia. Binzali ina pesa ngapi? Maji ya nazi ina gharama gani? Binzali yenyewe ina pesa ya kiasi gani? Maji ya nazi ina gharama ya kiasi gani? Asali ina gharama ya kiasi gani? Lakini inakuboresha rangi yako ya uso kwenye rangi asilia isiyokuwa na madhara yote, na inatatua jambo ambao hata huenda wewe ulikuwa umekosa kupata ufafanuzi wake. Mmea asilia hiyo ninaikupa, ambao litakusaidiza wewe na kurudisha rangi yako asilia ambao Mwenyezi Mungu kakuumba nayo. Huenda hiyo rangi umeiharibu na kuichafua mwenyewe sambamba na hali ya kutaka uzuri kwa wingi, lakini uzuri zipo kwenye mmea asilia. Ni mimi tena hapa Dr. Jafar Kassim, mfasiri wako wa mmea na mitishamba. Tafadhali sana usisahau kushare hii faida na wengine ili tuweze kupana hii faida. Na ikiwa kama vipindi vyetu ambavyo vilivyopita, vipindi vyetu ambavyo tuliozungumzia hii mmea ya binzali, kama hujaiona wala kuifuata vizuri, usisahau kubonyeza hapa juu, utaipata vipindi vyetu vilivyopita na tulizungumza kitu gani kupitia mimea na mitishamba, kwa sababu ni bora uweze kufuatilia vipindi vilivyotangulia, alafu ndio unafuata vipindi ambao umeikuta. Kwa hiyo usiishie hapo kwenye hichi kipindi ambacho tumelizungumza. Huenda kile kipindi kiliopitia, kiliotangulia kabla, ndio ilikuwa na faida pia mengine zaidi. Kwa hiyo fata vipindi vyote ili uweze kuelimika kupitia mimea na mitishamba. Asante sana.
Tiba ya Waafrika.